Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yes. Huyo ni Mr. Right number
2.
Mwijaku, nikikwambia ubashiri kabila lake ujamaa kwa haraka haraka utasema kabila gani?
2. Yes.
Kazi Eh?
Pagumu.
Eh?
Yaani leo kwa huyu Mr. Right number 2
Eh.
Eh.
pagumu.
Pagumu.
Tumekwambia kabila lake.
Mimi namuona Mangi.
Kabila lake huyu Mchaga.
Chaga eh. Mimi namuona Mchaga hapa.
Eti ni kweli Mr. Right?
Mtwara.
Hapana.
Mtwara.
Kapatia.
Ah.
Mchele.
Chamaki Nchanga.
Inategemea mtu na mtu.
Kijana Mchaga.
Chamaki Nchanga.
Chamaki, chitaki.
Ah, okay. Amegeri, mpatie maelekezo Chamaki Nchanga.
Chacha. Chacha Mr. Right. Chacha, hapa mbele yako kuna warembo 18.
Sasa baba, hapa unavyoona Mami Right. Hawa sasa ukiwaangalia hivi, unaangalia kuanzia mwanzo pale mpaka hapa. Ukafika hapa, ukishawaona sasa kwaona kama kuna mmoja ambaye kakuvutia, ba unakuja hapa.
Ba.
Endelea Lulu.
Vile kalikuwa nalimuona mrembo hapa. Eh?
Kama vile umemwona mrembo ukampenda, kama kakasema mwa mama, ukaja hapa ukaniambia daktari kuna mwanamke pale, lakini unafanya siri siri. Sawa baba?
Unavyoongea sikuelewi.
Angalia vizuri.
Sikuelewi kwa sababu yaani hiyo lafudhi ambayo unatumia kuongea sielewi kwa sababu sijaishi kule muda mrefu.
Okay.
Sawa, okay, sawa.
Sasa naomba nikupe maelekezo.
Msikilize Miguel.
Mbele yako kuna warembo 18, au sio? Sasa angalia kuanzia kwa Siwema mpaka kwa Nasma. Yule mrembo ambaye utamuona, ambaye ukimuona kwa mara kwanza moyo wako utashtuka pa. Ukaona sasa huyu mimi naondoka naye leo. Mfuate pale Mwijaku, mwambie, mnongoneze, usiongee kwenye mic. Yeah. Take your time, angalia mrembo wako, elekea kwa Mwijaku, mwambie jina la huyo mrembo. Alafu kazi hiyo mwachie Mwijaku atasema naye. Umeona? Umeona eh? Nenda kwa Mwijaku. Taratibu kabisa. Muelekeze ni nani? Mtajie jina.
Taratibu kabisa Chamaki Nchanga.
Mnongoneze.
Chamaki Nchanga.
Hivyo mimi sijakaa Mtwara.
Mimi nimeshajua alom point.
Unanichanganya.
Bro, nenda pale, kasome pale. Pale kwenye mlango ulipotokea.
Huyo Mr. Right kasema hajakaa Mtwara.
Wataka kwao
Yes. Sema koti lake la bei lile.
Ba. So
mnaanzaga eka eka, mwisho wa siku akatali.
moja kwa moja twende kwenye reaction za warembo, alafu tuweze kujua Mr.
Yeah.
Right anatoboa au naye anatoka patupu kama Mr.
Naomba tusihesabu Miguel.
Right namba
Zima taa tuangalie taa.
ba.
Ba.
Huyo Naomi.
Letitia. Letitia.
Lakini Naomi kweli Naomi.
Naomi na Letitia.
Okay.
Piga makofi kwa Naomi na Letitia.
Ama nizungumze na Letitia kwanza. Letitia, vipi? Imetokea bahati mbaya au umedhamiria? Umedhamiria. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa mara ya kwanza baada ya kumwona Mr. Right? Umempenda? Oh, jamani.
Na Letitia, sifa Letitia akiwasha taa zimi.
Letitia akasema kampenda. Ah, kabisa.
No matter what, no matter what.
Naomi. Naomi, vitu vyake mrefu.
Yeah. Lakini pia koti.
Asiwe na kitambi au na kitambi.
Nani Naomi alisema ni mrefu.
Mrefu.
Nikimwangalia Mr. Right sioni kidogo urefu wa hivyo.
Mweusi. Mrefu, mweusi, awe na kitambi au hata asipokuwa na kitambi atakitengeneza.
Atakitafuta, atakitengeneza.
Naomi, Mr. Right huyu hapa. Sio mrefu, sio mweusi, ana kitambi.
Hapo unapoa. Unajiongeza tu kwamba hapa kwanza ni msafi, smart,
Koti.
safi sana.
Na nani ka sweet jamani ka Mr.
Ehe.
Right.
Kwa kuna vitu vingine bwana. Ni moyo tu, sasa tutafanyaje?
Umempenda?
Ni moyo.
Piga kelele wewe.
Moyo, moyo.
Moyo wangu tembea na yule, tembea na yule, ndio nampendaga.
Njoo nampenda.
Mwijaku unasemaje?
Lazima tuheshimu mawazo yao.
Tuheshimu wazo eh?
Yeah.
Tuwape muda tuone kwenye profile yao watasemaje.
Sawa.
Profile namba 1 itasemaje?
Sasa twende kwenye profile namba 1 ya Mr. Right tuweze kumjua yeye ni nani, ametokea wapi na kwa nini amekuja hapa kwenye Mr. Right.
Kwa majina naitwa Masanja Mabula Maenga.
Kwa jina lingine naitwa Skanja. Mimi ni mwanafunzi wa International University Kampala, lakini pia ni mjasiriamali na biashara zangu. Nimeweka watu wananisaidia kusukuma nikiwa naendelea na masomo. Chimbuko langu mimi ni mtu wa Lindi, upande wa mama na upande wa baba ni Msukuma. Na umri wa miaka 25. Biashara nayoifanya ni biashara ya banda la chips pamoja na saluni. Ziko pale maeneo ya Gongo la Mboto, Gomsneti.
Asa hapa ndio inaonyesha kabisa akipata Miss Right wake, yeye akiwa busy na masomo,
Anasimamia biashara.
Sawa.
mama anaangalia banda la chips, anaangalia saluni.
Ana biashara yake, ana biashara zake.
Ladies, hello.
Hello. Hello.
Jamani, kuwa mke wa bosi raha.
Kabisa.
So hiyo ni profile ya kwanza.
Na hapa tunakwenda kuangalia reaction za warembo zinasemaje.
Unazisubiri. Hiyo ilikuwa ni profile ya kwanza.
Wahesabie.
Sasa hivi tuende kwenye reaction ya pili kutoka kwa urembo, si ndio? Hizi ngapi?
3, 2,
3, 2.
Mbili.
1. Let's go.
Naomi kakaza.
Leticia, kilichokuzimisha taa ni nini?
Leticia, sijakuzoea hivi. Ni degree ama nini?
Eh?
Hapana, ni mdogo.
Wewe una miaka mingapi Leticia?
23.
Na huyu ana miaka 25.
20 ngapi?
Yeye ana anizidi hata miaka 30.
Unataka kudate na kina nani wewe?
Kwani mwanzo ulipomwona muonekano wake ulihisi ana miaka mingapi?
Ili nilijua ana miaka 30 na.
Ah.
Mr. Right mwenyewe kacheka.
Hapana.
Maana hadi mashabiki wamecheka jamani.
Hapana, naomba niongee. Kwa sababu gani unajua? Mtu huwezi ukamjaji kwa kumwangalia.
Haya, kwa mfano akawa na miaka hiyo 30.
Lakini huyu jamani hata sura yake.
Wewe inakusaidia nini miaka yake 30? Mtu ana miaka 25 kafanya yuko shule ila maendeleo.
Yeye ana miaka 25 kafanya nini?
Sihitaji mtu mdogo. Mdogo nahitaji mtu mzima.
Wewe mtu mzima wa nini jamani? Nyinyi mbona mnataka kujizeesha nyinyi?
Lakini subiri Lulu, ukimwangalia Mr. Right tu kwa haraka haraka, unaweza kuona mtu mzima au mtoto.
Sina ni kijana mdogo kabisa bado.
Huwezi ukamjaji, hapana,
Mtoto.
Mtoto
huwezi ukamjaji.
Hamna, sio mtoto.
ni mtu mzima, sio mtoto, mtu mzima huyu mpaka kaja hapa.
Ni kijana wa makamu.
Ni kijana.
Wewe, age go.
Mimi mbona unaonaje? Age go. Age go.
Age go.
Me children.
So, mimi sitaki tuzungumze na Naomi tena. Naomi acha tuachane naye, tuende kwenye profile ya pili ya Mr. Right.
Kwa sasa nipo single. Na kwa nini nipo single? Nilikuwa kwenye mahusiano yangu, tulidumu kwa miaka 3. Tuliishi kwenye uaminifu, nilimwamini, aliniamini. Lakini kama unavyojua hakuna marefu ambayo hayana mcha. Aliona yeye kwangu mimi hamna maslahi ambayo anayapata baada ya kuishi kwa muda mrefu. Ndipo tukaachana, tumeachana rasmi mwaka jana mwezi wa 6. Nikawa single mpaka leo hii, ndio maana nimekuja Mr. Right, nimekuja kutafuta mchumba ambaye tutaendana, atanivumilia kwa hicho kipato kidogo ambacho nakikusanya kwenye biashara zangu, tujenge kapo bora na vitu vingine.
Mpigeni makofi Mr. Right, na nikujuze tu kwamba mmoja kati ya warembo hapa anakwenda kuwa wa kwako permanent, akiwemo Naomi, kwa sababu Naomi naye akiwasha taa hana kawaida ya kuzima. Leticia pia anaweza karudi baada ya hii profile, kwa sababu una kitu na utafika
Yes.
Fika mbali.
mbali.
Hizi ngapi?
20,
3,
3, 2,
3, 2, 1.
2.
1.
Naomi kasema mimi siondoki, niko tayari kuwa Mrs.
Naomi kakaza.
Boss.
Makofi, makofi, makofi. Okay. So Mwijaku, wewe unaye golden girl.
Yes.
Lakini kama hujatajia golden girl, naomba tujuze tu. Huyo golden girl ni Naomi ama sio?
Sio.
Sawa.
Naomi naomba aje mbele.
Kwa muulizeni Mr. Right.
Tunamuuliza Mr. Right. Muulize mwenyewe.
Naomi njoo hapa mbele.
Mr. Right.
Before hajaendelea kwa Mr. Right. Naomi njoo hapa mbele.
Okay. Naomi, takumisi Naomi jamani.
Naomi sio golden girl, si ndio? Mr.
Yeah.
Right, si ndio? Sasa swali letu linabaki kuwa moja.
Ni.
Utaendelea na yule ambaye ulimuona kwa mara ya kwanza ambaye ni golden girl, ambaye yeye hajakupenda wala hajakuwashia taa, Au utaachana naye na kuendelea na huyu ambaye amekuashia taa toka unaingia, kwa maana kwamba amekupenda toka umeingia mpaka kwenye hatua ya mwisho bado yuko na wewe.
Au labda aliwasha taa akazima. Naomi.
Tabaki na aliyeniwashia taa toka mwanzo.
Utabaki na
Aliyeniwashia taa toka mwanzo.
Thank you.
Piga kelele.
Thank you.
No.
Naomi mama, Naomi mama, ukaitunze ndoa.
Naomi nitakumisi sana.
Yeah, Naomi mpiga hatua kama mbili mbele.
Oh.
Ya kwanza, ya pili, ongeza na ya tatu taa.
Pap ya pili.
Yeah.
Safi. Mr. Right, sogea kwa Naomi hapo.
Nataka unionyeshe mahaba yako sasa, mdogo wangu hapa.
Maba gani wewe akuonyeshe?
Tumekushakupenda.
Akuonyeshe maba gani? Unataka afanyaje?
Eh?
Eh?
Amkiss.
Yaani Naomi, macho yako umekula kungu mama.
Amkiss.
Naomba nimjibu Lulu. Sijai kula kungu.
Basi una macho mazuri sana. Jamani, Mr.
Au ana usingizi labda.
Right amepata mwanamke ana macho mrembo. Wewe Golden Girl, wewe Letitia wewe.
Alafu naomba nikupe sifa moja ya sehemu ambayo anatokea Naomi. Wanawake wanaotokea sehemu wanaotokea Naomi,
Mwambie mama.
wakipenda hawaachi.
Ni wapi huko?
Mbeya.
Mwaisa.
Wakipenda.
Wanyakyusa. Yes. Afu wana mioyo mizuri sana.
Na naomba nikuambie kitu kingine tena. Unamwona Mr. Right huyu? Nakupa miezi 3. Tutawakaribisha tena kwenye stage ya Mr. Right. Alafu niambie Mr.
Ndio.
Right huyu na yule atakaye kuja yukoje? Anaenda kulishwa ndizi, matoke na nyama yamewekwa nazi na karanga.
Mbona kama anajiongelea yeye, Miguel, au katokea huko huyu? Ndio umetokea wewe sasa unajipakulia nyama. Ami.
Ametoka.
Kwani unamuonaje sasa hivi? Si kitambi kiko hapa?
Sawa, basi pamoja na yote hayo mazuri yaliyotangulia, ndivyo ambavyo Mr. Right kampata Naomi. Naomi, tutakumisi kweli kweli kwa sababu wewe ndio ulikuwa lango hapo unafungulia show mwenyewe eh? Tutakumisi big time.
Asante.
So Mr. Right, hongera sana. Naomi amekuridhia, amewasha taa yake mpaka mwisho. Na wewe umesema utaambatana na Naomi. Hii inanipa jeuri ya kutangaza kwamba toka tumeanza show siku ya leo ndipo ambapo tumempata Mr. and Mrs.
Right.
Bro, kumbatie Naomi, kumbatie, kumbatie.
Wewe siwezi.
Mvalishe koti, mvalishe koti Naomi, mvalishe koti. Be a gentleman. Be a gentleman, bro.
Bila wewe siwezi.
Yes, we. We, Mr.
Garabito kapo na
Safi.
Right alikuwa ameficha
Lipziba.
Shika mkono mpeleke.
mkono bwana we.
Shika mkono mpeleke.
Ha?
Piga makofi namna hiyo kwa Mr. and Mrs. Right. Yeah. Naomi. Mr. Right.
Na hivyo
Na.
Mrs. Right.
ndivyo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.